Karibisha sana mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi. Siku ya leo tuna vitu vizuri sana. Leo tunaongelea kuhusiana na ujenzi wa jengo la nyumba ya kisasa kabisa. Hii hapa unaiona tunatengeneza hapa. Utaweza kujua nyumba hii ina ukubwa gani. Jengo hili ni tarajia kuwa na jengo zuri sana, nyumba ya kifahari. Utaweza kuona inakuwa na vitu gani na ni vitu gani hasa ambavyo wamezingatia kupata muonekano wa namna hii kwenye hili jengo. Kwenye fahari ya nyumba tupo na sehemu ya pili. Kwenye fahari ya nyumba bado tuko na mbunifu wa majengo anaitwa Violet Mafue, na tunaangalia ndani ya nyumba ambayo ameidesign sasa, finishing yake, furniture za ndani, sebule ziko za aina gani, taa, vitu kama hivyo. Utaweza kuona kwenye sehemu ya fahari ya nyumba uweze kuona namna gani na wewe unaweza ukafanya finishing ya nyumba yako ikaonekana ya kisasa sana. Kipindi cha leo ni kizuri, utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, utaandika East Africa TV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, uweze kutoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha Ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Nikukaribishe sana mtazamaji kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na hapa tupo na Engineer Magido, ni mtaalam kwenye masuala ya ujenzi kwa miaka mingi, na hapa tunaongelea kuhusiana na ujenzi wa jengo la kisasa kabisa ambalo lina vitu vingi ambavyo utajifunza hapa kama unataka kujenga nyumba kubwa yenye kila kitu ndani. Kwanza kabisa kuanzia kwenye michoro, yeye kama designer amefikiria kuwa na kitu gani, lakini mpaka sasa hivi kwenye structure ameimarishaje. Na kitu kingine kikubwa utakachojifunza hapa ni matumizi ya hii nyumba. Hii nyumba ni ya kuishi tu, lakini ina mambo makubwa. Engineer, mambo vipi? Za kwako? Habari ya siku nyingi.
Sisi tunamshukuru Mungu. Karibu sana site.
Asante. Kwenye ujenzi ziko nyumba za aina mbalimbali. Tunaweza kusema kwanza, mtu anapojenga nyumba ya namna hii tunaitoa kwenye nyumba ya kawaida tu ya kuishi, au tunaweza kuisema ni nyumba aina gani?
Kwenye ujenzi actually kategori ya nyumba moja huwa inategemeana na uchumi wa mtu. Sasa unapokuja kwenye uchumi, kuna wakati unaweza ukawa na matamanio ya kuwa na nyumba nzuri kubwa ya kisasa, lakini uchumi wako ukalimiti. Sasa unapokuja kwenye eneo kama hili, hii nyumba kidogo kwa maisha yetu ya Kiafrika ama maisha ya Kiswahili ni nyumba ambayo tunaipeleka kwenye nyumba ya hadhi ya juu kwa sababu ya mahitaji yake ya ndani. Cha kwanza kabisa, nyumba kama hii inahitaji eneo kubwa, inahitaji eneo kubwa sana kwa sababu ya mahitaji yake makubwa ya ndani. Kwa mfano hapa tulipo, hili eneo ni zaidi ya square mita 1000. Square mita 1000 tunasema ni kiwanja cha ujazo wa chini, ni low density plot, cha ujazo wa chini. Kwa hiyo unapokuwa na kiwanja cha ujazo wa chini ama wakati, ni kiwanja kikubwa ambacho mtu kama ana ndoto ya kujenga nyumba kubwa ya kisasa inaweza ikabeba mahitaji yako yote ya ndani ya nyumba na nje ya nyumba. Namaanisha unataka kuweka swimming pool, kuna sehemu za garden, kuna sehemu za kucheza watoto, vitu kama hivyo. Na nyumba kwa ndani ikawa na mahitaji ya msingi. Kwa maisha yetu ya Kiswahili mara nyingi nyumba standard tunafanya kwa sababu ya uchumi wetu. Utakuta nyumba mtu anakuambia nataka nyumba ya vyumba vitatu, anachokiwaza ni vyumba vitatu, means wewe unawaza tu sehemu ya kujistiri basi, lakini nyumba inatakiwa kuwa ni zaidi ya hapo. Kwa mfano hapa tulipo, hii nyumba mama, tuna nyumba mbili, tuna nyumba hii kubwa na servant quarter, hii nyumba ndogo. Hapa tuna jumla ya vyumba kama nane, jumla ya vyumba kama nane, vyumba vya kulala. Servant quarter tuna vyumba vitatu ambavyo vyote ni self. Tukija kwenye nyumba kubwa hii ground floor ina vyumba viwili ambavyo ni vikubwa, spacious masters. Tuna sehemu ya gaming, sehemu ya watoto. Watoto wana michezo, wanataka kucheza, unawaweka wapi? Sebuleni sio sehemu ya vurugu vurugu, ni sehemu ambayo una invite watu wanakuja, kuna wageni wanakutembelea, itakuwa kuwa ni sehemu ambayo ni smart. Kwa hiyo tuna sehemu kama gaming, hii ground floor tuna gaming, tuna sebule kubwa ambayo ni double height, double volume, kwa sababu ya mazingira yetu ya Ya Dar es Salaam hapa tuna joto kubwa. Kwa hiyo unavyotengeneza sebule, hakikisha kwamba sebule inakuwa ni kubwa, lakini pia hii tumeifanya, ukiingia hapo ndani utaona ile floor yake ile ni double height, haina slab katikati. Ukiangalia hapa chini tuna sehemu, tuna spacious kitchen. Jiko ni kubwa. Jiko ni sehemu ambayo inatakiwa unavyokuwepo pale una enjoy. Una enjoy hata unavyopika. Kwa hiyo tuna jiko kubwa, tuna outlet za kukaa nje. Ukishachoka kule ndani unaweza kukaa kidogo nje ukapunga upepo. Kwa hiyo nyumba ni kubwa. Tukishapanda kule juu tuna master kubwa sana. Master sio tu chumba kiwe na choo ndani. Master hii ina sehemu ya kupumzika, ina sehemu za kukaa nje kwa maana ya balcony kubwa kabisa, ina sehemu ya ofisi, ina sehemu ya kuweka nguo kwa maana ya walk-in closet, halafu ina sehemu ya kujistiri, yani kwa maana ya kwamba hiyo choo yetu huko ndani ina kila kitu, ina jacuzzi, ina bathtub na kila kitu. Kwa hiyo nyumba ukishaiangalia sasa kwa ukamilifu wake huku ndani, ukitoka nje huku tuna swimming pool, tuna gazebo, sehemu ya kukaa kidogo napata kinywaji pale, kuna sehemu ya kuchoma choma nyama, tuna barbecue, tuna outlet za nje huku, sehemu ya kuchezea watoto. Nyumba haitakiwi kuwa na kuta zimesogeleana. Unatengeneza madirisha makubwa, lakini ukiangalia ukuta wa fence huko mita moja. Mita moja kwa namna yoyote, hata ungetengeneza madirisha makubwa namna gani, huwezi kupata ventilation hiyo ambayo unahitaji.
Hiyo sasa ni kwenye function, kwenye matumizi. Vipi kuhusiana na uzuri? Maana kwenye swala la design pia uzuri ni jambo zuri sana katika design, kwamba hii nyumba umeistructure vipi, yaani kwamba mtu anapokuja, wow, pale pana mvuto.
Cha kwanza kabisa nyumba, kama nilivyotangulia kusema awali, hii nyumba iko kwenye plot kubwa, plot kubwa. Sasa nyumba, uzuri wa nyumba sio jengo peke yake. Lile jengo limezungukwa na nini? Reception unavyoingia. Ukiangalia hapa tulipo kwa mbele unaona bado tuna eneo kubwa sana. Ili eneo sasa ndo linaanza kubeba ule uzuri wa nyumba. Unatakiwa unavyoingia kwenye nyumba, unavomatch kwenda mbele, tunasema unafanya scoring. Unairate nyumba, unaipa max nyumba kadri unavyoisogelea. Lakini unavyoingia just unafika getini tu nyumba iko hapa, ni ngumu sana hata kuirate nyumba kwamba ni nzuri kiasi gani. Kwa hiyo nyumba uzuri wako unaanza kubebwa kwanza na mazingira ya nje, halafu unavyoikuta sasa yenyewe nyumba unaona finishing yake ni ya namna gani. Hapa tumebalance. Nyumba inahitaji balance. Kwenye design tuna jambo tunaita balance, tuna jambo tunaita ni harmony. Kwa mfano, unaweza ukawa na jengo zuri sana ukafanya finishing vizuri, unaweza ukaja kukosea kwenye rangi, ukawa na pattern nyingi sana za rangi. Kipande kidogo nyumba ina rangi ya kijani kidogo, ina rangi ya blue kidogo, kuna rangi nyeupe. Sasa balance ya nyumba inakosekana. Kwa hiyo kwenye finishing tunazingatia kwanza balance ya nyumba yenyewe kwa maana ya design ilivyokaa, lakini pia tumia rangi ambazo ni warm, yani tunasema ni rangi ambazo hazileti mashaka katika namna ya kuiangalia. Kuna rangi kali, rangi za kuwaka. Kwa mfano, wakati unafika hapa ungekutana labda pale getini kuna rangi nyeusi, typical black ama typical red. Kuna namna inakuwa kama inakugasigasi namna ya kuiangalia ile rangi, lakini ukiwa na rangi zilizopoa nyumba inavutia. Kwa hiyo sisi hapa ili jengo lote kwa ukubwa huu unaliona litakuwa na rangi hazizidi tatu. Hazizidi tatu. Tuna rangi ambazo ni cool ziko katikati, kwa maana kwamba unacheza na rangi kati ya black, unacheza kati ya white na cream, unacheza hapo katikati, white, cream and gray, unacheza nazo hapo na texture. Kwa mfano unaona hizi hapa tuko kwenye hili eneo hapa tuna parking ya magari. Huko mbele tuna cladding ya Tanga Stones na namna hiyo. Kwa hiyo balance ya jengo pia inasaidia sana kuleta ule mvuto, ule muonekano. Naam.
Engineer, ili jengo mlivyolijenga hapa, tunataka kujua kuhusiana na uimara wake structure wise. Umezingatia nini? Kwa sababu naona msingi umepanda, nguzo zipo za kutosha, Tofali umetumia za size gani na unene wa ukuta. Unajua hata nyumba unapoijenga tujue tofauti ya nyumba yangu na yako ni pia hata aina ya tofali tunazotumia zinaanza kudifferentiate nyumba yangu mimi ina ubora gani, ya kwako ina ubora gani. Hem, tuambie.
Cha kwanza kwenye design tunaanza kutengeneza ile fresh. Architect anaanza anasanifu ile kazi. Usanifu wa kazi huo unaanzia kwenye mawazo ya mwenye kazi, yani kwa maana kwamba client. Client ndo anayekuwa na wazo la kujenga. Kwa hiyo anapokuja kwangu mimi, nachokifanya nachukua yale mawazo yake ya awali kwanza, baadaye na mimi nakuja kwenye eneo langu la usanifu. Unamshauri. Anaweza akaja na mawazo makubwa ambayo inawezekana hata hiyo project yake anayoiwaza hawezi kufanya. Cha kwanza unaangalia aspect ya uchumi. Kidogo tuna changamoto kwa sisi Waswahili ama watu weusi. Unaweza ukakutana na mteja ukamuuliza kuhusiana na bajeti yake, akastuka kwamba mbona nataka kujua hela zangu. Kujua bajeti yako ili mimi nijielekeze, nisije nikafanya over designing. Naweza nikatengeneza nyumba kumbe huna uwezo hata wa robo ya funding ya hiyo project. Kwa hiyo lazima mimi nikuulize ili niweze kutembea kwenye bajeti yako.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, na kushukuru sana kwa kuwa nami kwenye sehemu hii ya site, na umeweza kujifunza mambo mazuri sana kuhusiana na habari ya ujenzi wa jengo la kisasa na jinsi ambavyo jengo hili limejengwa na vitu ambavyo vinapatikana katika jengo hili. Na tunakwenda mapumziko mafupi, tukirudi tutakuwa hapa kwenye sehemu ya fahari ya nyumba. Tunaingia ndani sasa, mtazamaji uweze kuona, je, ndani kuna nini? Karibu sana.
Kwa hiyo tunavyoingia ndani tunaanzia verandani. Unavyoona hizi ngazi ni ngazi tunaita floating stairs.
Okay.
Yaani kwa Kiswahili ni ngazi zinazoelea.
Na hizi kujenga sio kila mtu anaweza kujenga.
Sio kila mtu. Na wakati tunajenga Basilisa, mimi na mafundi
Ilikuwa
kuelekezana, yes. Lakini walielewa.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo ukija ndo hii veranda ya kuingia kama unavyoona giantism.
Oho.
Giantism in entrance. Yaani entrance unaona manguzo makubwa, marefu, yani ni giant, marefu. Yaani ndo kama inaleta kama unafeel kama unakaribishwa. Kwa hiyo na hapa chini verandani ndo kama sehemu ya kwanza ya kupumzika, kwa sababu hapa unavyoona kuna upepo mzuri, kwa sababu bahari haiko mbali sana. Kuna upepo mzuri, kwa hiyo jioni unaweza ukaanzia ukapumzikia hapa hapa kwenye sehemu ya kuingilia kabla ya kuingia ndani.
Ho, kwa hapa mtazamaji, hii inaweza kuwa sebule ya kwanza. Si unaona hapa Vai? Unajua hapa kuna sebule hapa. Yani unakuwa na nyumba and then unaweza kukaa kabisa kama hivi. Kwa hiyo hapa Vai, kwenye nyumba ya kawaida, unajua sisi kule kwetu Uswahilini tukijenga nyumba, ili eneo huwa linakuwa dogo sana.
Hii eneo ni kubwa kabisa la kutosha. Wanakaa watu kama 7 hapa mbele.
Na hizi fanicha zake hizi ni fanicha ambazo haziharibiki na mvua wala jua.
Kwa sababu yote ni plastic. Hii mito tu kama mvua ikinyesha ndio inatolewa. Tuko bado kwenye redi.
Vai, tukiangalia hapa mbele wakati tunaingia ndani, huyu mteja bana, sisi tumezoea milango mingi mingi mlango, yani kuwa na grill alafu kuna kuwa na mlango wa mbao alafu ehe. Hii kwako hapa ulifanyaje?
Hatukutaka kutumia sijui vile grili, lakini tulitaka kuweka mlango ambao ni simple, mzuri, una color ambao nzuri, ambao unakaribisha, yani una invite. Kama unavyouona ni mlango mzuri. Na ni mlango pia ambao tuliufikiria vizuri. Yani humo ndani kuna grill.
Mtazamaji, tunaingia ndani nakwambia utaenjoy leo kipindi Fahari ya Nyumba hii hatari. Wow!
This is the living room sasa. Mtazamaji, hii sasa ndiyo sebule. Na hapo umesema ziko mbili. You can imagine, yani kubwa hivi afu ziko mbili.
The art of the house iko hapa sebuleni. Unaona kama ndefu ile decoration yake kama unavyoiona, yani ndo sehemu ambayo imepamba hii nyumba sana.
Mtazamaji, ukija unaweza kusema hii sebule ina ukubwa gani? Unajua hii inaweza kuwa nyumba ya mtu, yani nyumba imekamilika hapa vai. Yani fikiria tu hivi sebule, unajua hapa kunaweza kuna chumba, sehemu ya kukaa ya mtu. Hii ni sebule tu.
Hii ni sebule ina mita 7 kwa 8.
Na kingine pia ni kwenye upande wa hili eneo hapa.
Ili eneo tunaliita double height lounge.
Double head lounge.
Ehe, double height lounge. Ina maana imechukua floor ya chini na floor ya juu.
Okay. Na hapa ukaamua kuweka taa hii sasa ambayo
Ehe. Kwa hiyo tumeweka taa kubwa ambayo yani inaifanya ile sehemu inakuwa more artistic.
wow. Na kingine pia ni style ya mapazia hapa. Unajua interior design ya hii nyumba ni very artistic.
Ehe.
Eh?
Yes, style ya mapazia yana rangi nyeupe. Yameanzia kuanzia dirisha juu mpaka chini.
Hakuna kuunga.
Hakuna kuunga.
Na hapa kwenye hii sebule ya kwanza bwana, hapa naona hii ni nini vai? Hizi tunaweza kuziita.
Hii ni console table.
Oh.
Yes. Console table ya to gold. Tukaweka na ua touch ya pink ili iweze imatch na hizi. Kwenye console tuka add hizi sofa mbili ili iweze kucomplete na iweze kucomplement na hii nyeupe.
Na sasa tukatoka hapo sasa hapa, maana hii tumesema ndio family sitting room, eh?
Sio family, hii ni sitting room ya kawaida wageni.
Hii ya wageni. Wow. Hapa je?
Sasa hapa ndo kama TV, TV showcase iko tu na yenyewe ni gold na white ili iweze kukamilisha theme yetu ya nyumba.
TV show. Okay. Sasa umetuambia hapa sebuleni mtu akifika anakutana pia na sehemu ya kula chakula.
Ehe, dining. Open dining na sebule.
Hii open dining na sebule.
Ehe. Kwa hiyo hapa dining ni dining ya watu 8.
Sasa hapa na kwenyewe.
Watu 8 ina connect na sebuleni.
Na hapa pia tunaona design hapa, lakini hii nyumba design za gypsum umefanya very simple lakini classic sana.
Si unajua ilikuwa simple kwa ceiling tuliiweka iwe kama kule sebuleni tumeweka iwe plain, hapa tukaweka decoration kidogo. Unajua gold ina shout. Gold ina shout. Kwa hiyo kuna vitu vingine unapooza. Kitu kimoja hapo ambacho tulipooza ni ceiling. Gold ina shout, white inatuliza na white ina match na ile gold, lakini ceiling tukaituliza kidogo. Alafu kuna sehemu ya kunawa hii hapa. Alafu sehemu ya tatu, unajua labda watoto quick meal tunaita. Mmetoka haraka mnakimbia shule, quick meal. So mpaka ile unaona kama setup ya hii inachukua muda, lakini kama unataka kula kuna hii inaitwa sehemu ya kukaa ambayo imelinki na open kitchen and dining. Kwa hiyo mtu anaweza akakaa hapa, labda watoto au watu wa familia wakakaa hapa wakapata breakfast ya haraka wakaondoka.
Nyumba hii uzuri wake kwa kiasi kikubwa imebebwa na rangi.
Rangi tulizoweka gold ina shout, red ina shout. Kwa hiyo maua tukayapooza, maua yakapoa. Kama unaona kuna maua machache yamepoa, ndio kitu ambacho nilikuwa naangalia. Na taa tukazipooza kidogo, na ceiling tukazipooza kidogo.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi bwana, hii nyumba ni nzuri, na nataka nikwambie tu, ukijenga nyumba yako 2024, mimi naendelea kusema huu mwaka na kuletea vitu vizuri. Yaani wewe ukikoswa na kipindi cha Ujenzi, Utahadisiwa kesho yake, alafu nitakushangaa. Kipindi kinaruka kila Jumatano saa 3 usiku. Hakikisha sasa hivi uache kuangalia kipindi cha ujenzi kama unataka kujenga nyumba, kwa sababu kwa kweli ninachimbua madini mengi sana. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, na kushukuru kwa kuwa nami kwenye kipindi chetu cha ujenzi sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba. Tumeweza kuongelea kuhusiana na habari ya sebule. Jengo hili bado ni kubwa. Tutakuwa na sehemu ya tatu katika jengo hili na tutaongelea namna gani sasa jiko la jumba hili ikoje, lakini pia kuna sehemu ya juu ya upenuni ya kupata upepo. Eneo hili limedisainiwa vipi? Lina thamani za aina gani? Kuna jiko la aina gani? Na ukikaa hapo utafanya nini? Tutakuwa na hili jengo hapa uweze kumalizia stori yako, uweze kujua unapotaka kujenga jengo la kifahari linatakiwa liweje. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nami katika kipindi cha ujenzi siku ya leo. Tumekuwa na vitu vizuri sana hapa na sehemu yetu ya site umeweza kufahamu kuhusiana na ujenzi wa jengo la kisasa, na fahari ya nyumba umeweza kuona ndani finishing ya jengo la kisasa inatakiwa iweje kwenye sebula ya ndani pamoja na dining. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa hapa tukiangalia unapotaka kusimamia mradi wowote wa ujenzi unatakiwa uzingatie vitu gani ili mradi wako uweze kusimama. Na kwenye fahari ya nyumba tutamalizia finishing ya mwisho kabisa kwenye eneo hili ambayo imedisainiwa pia vizuri. Utaweza kuona sehemu ambako unaweza ukadesign jengo lako kama liko karibu na bahari, ufanyeje ili uweze kuenjoy upepo wa bahari, vitu gani vinatakiwa viwepo hapo na design ya hilo eneo iweje. Tutakuwa hapa na Violet Mafue tukimalizia story yetu nzuri kuhusiana na jumba hili la kifahari. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi wiki ijayo. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John. Toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi.